Kwa majina naitwa Kasim Hassan Al-Bushri kutokea Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake wa awamu ya 6. Lakini pia napenda kutoa nasaha kwa vijana wenzangu, hasa matukio ambavyo hivi karibuni yaliyotokea katika masala ya mchafuko wa ardhi, mchafuko wa taifa letu. Vijana wenzangu, mimi ni kijana mwenzenu. Nataka niwaambie tusihadaike na propaganda ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu athari inatukuta ni sisi watu wa hali ya chini kabisa. Wenzetu maisha yao wanaendelea nao, wao wapo huko juu, watoto zao kwanza wapo katika hii nchi, wako katika mataifa mengine, lakini sisi ndio tuliokuwepo katika hii nchi. Inapotokea machafuko, sisi watu wa hali ya chini ndio tunaenda kuumia. Ile tarehe 29 baada ya kutokea yale machafuko, nyanya ilikuwa inauzwa shilingi 1000, hali ya kuwa shilingi 1000 kwa Mtanzania ndiyo hela yake ya mboga ya moja kwa moja. Sasa kuna watu wanasema eti oh, tarehe 9 tunarudi tena. Niwaambie vijana wenzenu, vijana wenzangu, acheni upumbavu. Huo ni upumbavu na ujinga. Pikipiki mafuta yalikopo hamna. Kutoka Msongola kuja Kitonga tulikopo tunatumia nauli shilingi 10,000. 10,000 unaenda wapi? Lakini kusema kukusanyana vikundi, na vijana wenzangu niwaombe, kukusanyana vikundi mbalimbali vya propaganda au tukakubali kupokea rushwa kwa maslahi ya watu binafsi, hili sisi kama wananchi wa Tanzania ambao tunapenda amani, sisi hili jambo hatutokubaliana nalo. Nikiwa kama kijana, Mheshimiwa Rais ameteua Wizara ya Vijana. Wizara ile naamini itaenda kuwa chachu kwa sisi vijana. Kupitia wizara ile tutajifunza vitu mbalimbali. Kupitia wizara ile naamini kuna vijana wengi hawana ajira. Kupitia wizara ile watapata ajira. Lakini Mheshimiwa pia Rais ametengeneza kamati ya sulhu. Yani kamati ya sulhu. Tunavyozungumza katika sheria za kidini, sulhu ni mapatano au ni maridhiano, na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, itapotokea mfarikiano baina yenu basi kaeni sulhu ili mpatikane. Sulhu ni kusuluhisha. Sulhu ni kusuluhisha lile tatizo, sio kwenda kuzalisha tatizo. Maana ya sulhu ni kwenda kukaa na kufanya sulhu katika majambo yetu. Na niwaombe viongozi wa siasa, angalieni wanachama wenu ndio wanaathirika. Msiangalie maslahi yenu ya matumbo yenu na familia yenu, angalieni maslahi ya kitaifa. Nendeni mkatitetele taifa. Mtapoenda kufanya sulhu au mtapokubali sulhu, sulhu ile itaenda kutusaidia hata sisi wananchi wa hali ya chini. Mimi niwaombe na pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu akijitahidi, naona akifanya jitihada zake za kuwaita baadhi ya viongozi mbalimbali na kukaa nao, na sisi kama Watanzania watu wa hali ya chini tunawaombea dua na tunawatakia baraka na kila la kheri. Na niwaombe Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, tushikamane, tupendane, tulilinde taifa letu. Tanzania ni nchi ya amani, na yeyote atoingia katika kwenda kuharibu amani yetu, sisi huyu mtu hatutokubaliana naye. Asante.